Kwenye soga sasa, lakini hii ni DADAZ sasa ya EATV, na kwenye soga tunaanza kawaida na trending topic. Na hivi karibuni Mheshimiwa Selemani Jafo, waziri wa TAMISEMI, alizindua kampeni ya wananchi kuto kushikana mikono akiwa mkoani Dodoma huko. Kampeni hii inaenda kwa jina Unanipenda na Kupenda Usinishike Mkono. Alisema anazindua kampeni hii muhimu kabisa kwa viongozi kwa sababu anasema kiongozi ukiwa unafanya ziara sehemu fulani, yani kama unafanya ziara mkoani, unakuta watu zaidi ya 40 wamekaa pale wanakusubiri kukushika mkono, wanakusalimia. Sasa hii kwa afya kwa kweli si nzuri, kwa sababu unashika mikono ya watu zaidi ya 40. Imagine, alafu hautaenda kunawa mikono hapo hapo, na wewe utaenda utajishika na nini, kiafya si nzuri. Kwa hiyo akazindua kampeni hii ya wananchi kuto kushikana mikono. Unanipenda na kupenda, usinishike mkono. Sasa kwenye DADAZ tunajiuliza, tunaweza kusalimiana jamani bila kushikana mikono? Yani ile
Hey.
hi kimbalimbali, hi.
Unajua Boke, kitu gani napenda kwa wa Jamaica? Napenda wa Jamaica bwana wakisalimiana wanagota hivi. Come on, do it this way. Wagwan. Wagwan man.
Ndio tayari
Ishashikana tayari mikono.
Wagwan. Ah ah,
tumeshikana.
Tayari mikono tayari ishashikana.
tujashikana, yani hii hapa hapa ndo shida.
Shida wapi? Shida kote mwenzangu,
Sio hapa, ni hivi, ni banchi.
Mkono si mkono tu.
ile hi hi hi
Kwani bakteria si wanatembea?
Kwa hiyo niende kwa mbalimbali hivi.
Yaani kama hi.
hi hi.
Ah, bwana wewe, haiwezekani.
Wewe unadhani kwamba tunaweza tukasalimiana bila kushikana mikono?
Muongeze na hii.
Ah, unajua yani kwa sababu ile connection ya mtu, unajua kusalimiana na mtu especially kama unamjua, kama mtu haumjui nini, au kwa watu ambao unaona hata ma celebrity, yani ukimwona Beyonce yuko anatembea, wewe mwenyewe utafanya oh my God, tata kushika tu nanili kitambaa chake, yani unaona kwamba ni oh my God, nimejiridhisha nafsi yangu kwamba nimemshika mtu huyu muhimu, nimeshika mkono wa rais, umeelewa? But ndo maanake siku hizi yani wameona kwamba hili tatizo lipo, wakafanya nini? Wakatengeneza hand sanitizers. Kana ka hand sanitizer kako hapo pembeni, ukimaliza unakakumbuka bwana.
Utakumbuka. Mimi natembea na sanitizer.
Sisi ndo ndo una make an effort.
Mimi natembea na hand sanitizer.
Kama wewe kweli unakuwa una nanili, kama kweli wewe una ile wanasema usafi sana, mtu anakuwa msafi safi safi safi, kila kitu lazima cautious utatumia, lakini kama haujali basi utaendelea tu afya yako.
Mwanne, unadhani tunaweza tukasalimia bila?
Sasa hiyo utaitoa mara ngapi hiyo?
Atumie hand sanitizers. Na hand sanitizers ziko cheap sana kutengeneza, yaani kila sehemu zipo, sema tu hapa I don't know kama tumeshaanza
Maana utakutana na watu hata saba.
Hatuna utaratibu wa kutembea na hand sanitizer.
kutengenezea wetu, ndo tuanze kuwa nao, ndo tuanze kuwa nao.
Mimi ninayo kwenye begi langu sasa hivi. Mimi na vitu mbalimbali. Utanikuta na hand sanitizer, utanikuta na floss, utanikuta yaani na vitu vingi sana.
Na kuna uwezekano wewe sasa hiyo unayo ndio sasa unatumia, utatumia kwa ngapi?
Mwanne, tuna exactly.
Kila mtu.
Ndio nilikuwa namwambia Dela, mimi ninayo kwenye begi langu lakini siitumii all the time. Nikitoka kula nitapaka hand sanitizer. Baada ya muda nimekaa labda nitapaka hand sanitizer, lakini sio all the time napaka hand sanitizer. Alafu sasa jamani, mtu mkono wake ujuu ulikuwa wapi? Kuna watu makusudi sana, especially wanaume. Sawa, wanafanya zile shughuli zao wanazofanya, hawanawi mikono. Sawa, hawaoshi mikono. Sio wote ambao wanaosha mikono, mwingine labda huko ameifanyia barabarani, huko sio ameifanyia wapi tu. Let's be real. Sawa, wenzetu tofauti na sisi, hawanawi mikono. Aya, ametoka kufanya vitu vyake kule, ameshika vitu vyake, alafu anakuja mimi.
Habari za saizi dada,
Umenielewa?
Bakteria wote
habari za saizi, like
Germs zote zile zinaishia kwenye mkono wangu.
tunaachia.
Au mtu ametoka kujichokonoa pua huko. Umeelewa? Mtu ametoka kujikuna sehemu zake anazijua mwenyewe. Sitaki. Mimi naunga mkono hii kampeni ya kuto kushikana mikono. Unanipenda na kupenda kwa kweli, usinishike mkono wangu.
tusishikane
Mimi mtu ukitaka kujua sitaki kushika mkono wako, I do this.
mita mbili mbili.
Yani ile mambo mimi nakwambia poa. Yani ile kwamba yes, poa, lakini tusishikane mikono bwana.
Heshima na adabu.
Mi naona bwana ni mazoea pia, yani sidhani kama watu wanaweza kufanya quickly, kwa sababu jana mimi pia nimesikia hii habari, nikatoka nje nikakutana na Ian, nikamshika kabisa mkono hivi, alafu nikawa like oh my God, like but it was, yani it was natural, unajua mshikaji nini na you know, namuona kwamba yani he's msafi, hawezi kuwa na nanili tabia chafu chafu, lakini kuna mtu mwingine, kuna watu wengine tabia chafu.
Of course. Wewe unamsema Ian.
Mi nasema inawezekana kwamba kusalimiana bila kushikana mikono, kwa sababu mnaweza mkakutana hata njiani na mtu, hata kama unafahamiana naye sana, ndugu yako, tabasamu peke yake inatosha, yani kuchangamkiana peke yake inatosha, sio lazima eti zile za siku sio nini, hizi
Ah, itoshi bwana. Jamani, hujambo? How you doing?
Bwana mkono, sikiliza kwanza.
Sasa hizi mi jamani huonekani. Upo jamani, nimekumisi wewe.
Huyu vipi huyu?
Uko wapi ndugu yangu? Hivyo ipo yani. Pengine labda mnasalimiana ile kwa ng'ambo ile kule ng'ambo kule. Za siku mzima. Lakini sio tena kuna watu wengine bwana, unamkuta mtu yuko njiani anatembea mama, au kutoka hapo mwingine atumie mkono wa kulia. Alafu mwisho wa siku unakuja bakteria inahusiana nini ndugu yangu?